Leo nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo unaweza kupata nywele ndefu ndani ya muda mfupi, alafu nywele zenye afya na nyeusi. Okay? Subscribe, bonyeza maandishi mekundu yako chini ya video hii yameandikwa subscribe, na kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa nitakapokuwekea video mpya. Chukua kitunguu, saga kama hivi unavyoona kwenye chombo chako. Baada ya kusaga, tutaenda kuchuja kwa kutumia chujio. Tutakamua kwa kutumia chujio. Ili tuweze kupata ile juice au yale majimaji yanayotoka kwenye kitunguu. Okay. Njia hii ni rahisi sana, na kwa wale ambao wanaota vipara, ni njia ambayo inaweza kukusaidia kuotesha nywele kwenye kile kipara au sehemu ambapo nywele zinanyonyoka. Kwa hiyo fuatilia nachoenda kukuonyesha sasa hivi na utaweza kufanikiwa, okay? Chukua yai, na yai kama kawaida tutaenda kutumia ule ute ambao unazunguka kiini, hatutatumia kiini. Kwa hiyo utalipasua yai kiufundi kama hivi, na baada ya kulipasua utaachia uwazi kidogo kwa ajili ya ule ute utoke, lakini hakikisha kiini hakitoki. Baada ya hapo tunakuwa tumeshapata ule ute, na sasa tutachanganya. Weka yale majimaji ya kitunguu kwenye lile yai. Baada ya hapo utachanganya kidogo. Baada ya hapo tutatumia castor oil. Hii castor oil ipo kwenye maduka mbalimbali na pia ipo supermarket. Kwa hiyo tembelea, ni mafuta mazuri ambayo yanasaidia kuotesha nywele. Utatumia kijiko kimoja, na baada ya hapo tutaenda kufanya kitu kingine. Tutatumia baby oil. Pia baby oil ni nzuri kwenye nywele, na hii tutaenda pia kutumia kijiko kimoja. Kwa hiyo utachukua kijiko kimoja cha baby oil na utaweka kwenye ule mchanganyiko, kisha utachanganya kidogo. Baada ya hapo imeshakuwa tayari kwa matumizi. Lakini kitu cha mwisho tutakachoenda kukiweka ni vidonge vile vya vitamin, na leo tutatumia kidonge cha vitamin E. Hivi vidonge vinapatikana kwenye maduka ya dawa. Kwa tutakichukua kimoja. Hivi ni muhimu sana kwa kuongeza au kufanya nywele zako ziwe na afya nzuri. Kwa hiyo utaweka kidonge kimoja cha vitamin E na utachanganya vizuri. Sasa mchanganyiko huu tayari umeshakuwa mzuri na utaenda kupaka kwenye nywele zako, utasugua vizuri na hakikisha unafanya hivi kila siku, angalau mara moja kila siku, na hapo utayapata matokeo. Utasugua kwa mkono au utakuwa unafanya kwa kitana. Asante kwa kutizama video hii.